Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo bana, kama tunavyofahamu anavyojiita yeye ni Blue Chawa au ni Chawa Diamond Platnumz, kwa sababu huwa anasema kwamba bila Diamond mimi kwa sasa hivi nisingekuwa hapa. Ni msanii wa siku nyingi sana, lakini amekuja kwanza ku trend na anakuwa anaongelewa sana. Ilikuwa tu ni mwaka jana, yani alipoingia moja kwa moja kwenye familia ya Diamond Platnumz, Wasafi pale akaajiriwa akawa mtangazaji wa Wasafi FM. Pia mambo mengi akawa na yeye anahusishwa ya Wasafi mpaka sasa hivi unaona Baba Levo ameshakuwa ni mtu mkubwa sana. Japokuwa toka zamani ni msanii mkongwe kwenye game, alikuwa anajulikana lakini hakuwa na jina kubwa kama alionalo sasa hivi. Sasa Baba Levo kupitia kurasa yake Instagram kule ameweza kutusanua mashabiki na kusema kwamba Diamond anakuja na kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni manufaa kwa wasanii wa Tanzania. Kitakuwa kina manufaa kwa wasanii wa Tanzania, watakuwa wanaingiza pesa, atakuwa anawalipa pesa hao wasanii wa Tanzania zaidi ya milioni 2. Umeona sasa, manake hatujui ni kitu gani, lakini Baba Levo anasema kwamba muda sio mrefu Diamond anafanya kitu hicho. Unajua Baba Levo anamchukuliaga sana ni mtu ambaye huwa anaongea maneno alafu ni ya uongo, lakini anakuambia kwamba mimi sijawahi kuongea kitu afu kikaja kutokea. Niliwahi kuongea kwamba Diamond anataka atakuja, mtu wa kwanza kumsikia mimi anaongea kwamba Diamond amenunua Rolls Royce ya blue alikuwa ni Baba Levo. Watu wakasema kwamba iko wapi, iko wapi, mbona unatuzingua hatuoni gari? Lakini mwisho wa siku kweli tukaja kuonekana gari aliyokuwa anataja Baba Levo la blue alikuwa ni la blue kweli. Na sasa hivi pia anadai kwamba Diamond atanunua jet, atanunua Lamborghini, atanunua Bentley. Baba Levo pia anasema kwamba muda sio mrefu zinaingia. Kwa Baba Levo kwa kuna vitu au kuna details za Diamond anakuwa anazipata kwa sababu wanashinda wote mara nyingi wanabadilishana mawazo kama vile ushauri, kwa sababu wanadai kwamba hata mambo ya endorsement Diamond huwa anamshauri kwamba unapopewa endorsement hebu fanya hiki na hiki kuonyesha ile kampuni unajali na unafanya kazi kwa bidii ili uweze kupata heshima hata siku nyingine ukapata tena wa kufanya nao kazi wengine wapya. Sasa Baba Levo amekuja kuposti na kusema kwamba imebakia miezi miwili tu Diamond anawafungulia njia mpya wasanii wa Tanzania. Kila wiki msanii mmoja atapata milioni 10 cash. Kwa maana yake kwamba kila wiki msanii wa Tanzania atakuwa anapata milioni 10 cash kutoka kwa Diamond Platnumz. Zimebaki miezi miwili Diamond aweze kuwafungulia njia mpya wasanii wa Tanzania. Kila wiki msanii mmoja atakuwa anapata milioni 10 cash. Hasa kama kwa wiki anapata milioni 10, maana yake kwa mwezi anakuwa amepata milioni 40. Milioni kwa sababu mwezi una wiki 4, kwa atakuwa anapata milioni 40. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana kiukweli. Ni pesa ambazo kama kweli iko hivyo, basi ni kitu kikubwa sana, maana yake hata Diamond pia atakuwa anafaidika kwa namna moja au nyingine. Tusubiri. Akaenda kusema kwamba Blue Chawa, kazi na hela. Blue Chawa hashtag kazi na hela. Akasema kwamba namheshimu sana Diamond Platnumz, huwa hatanii. Andaeni magoma makali tu, mwisho wa siku mtafaidika na hicho kitu anachokuja nacho. Unajua kuna kipindi fulani Diamond alianzishaga ile platform ilikuwa inaitwa wasafi.com, lakini mwisho wa siku iliishia, sijui iliishia wapi, sijui ile platform ilikuwa sio poa, lakini naona sasa hivi pia nahisi anaweza kaja na platform nyingine ambayo itakuwa inawasaidia wasanii kuweza kupata hizo pesa ambazo kazitaja Baba Levo, zaidi ya milioni 10 kwa wiki. Maana pesa nyingi sana kiukweli, pesa nyingi kama kweli Baba Levo anachokiongea ni hivyo, itakuwa ni pesa nyingi sana. Huyu akaja kusema kwamba Honolulu, huyu akasema kwamba Mungu Baba, naanza kuachia nyimbo zangu kuanzia leo. Anasema kwamba naanza kuimba jamani, support yenu, tutagawana hizo milioni 10 au mnasemaje? Kwamba unaona watu wanajitokeza wanasema kwamba na mimi naanza kuimba, hizo milioni 10 zikitolewa tutakuwa tunazigawana na mashabiki. Anasema kwamba usiache we andaa tu, kitakachotangazwa ndo utapofanya, labda atataka kununua ngoma zilizoandikwa vizuri ama kuna kingine. Anasema kwamba da, yani tunasubiri hiyo, umetuacha mashabiki wako aisee, hatujui ni nini kinakuja kutokea, au atakuwa ananunua nyimbo kwamba atakuwa Diamond atakuwa ananunua nyimbo za wasanii alafu anajua anazifanyeje mwisho wa siku. Lakini ndio hivyo, huenda kijana anafikiria mbali, anatamani kuinua mziki wa Tanzania uweze kufika viral. Wanasema kwamba Mwijaku, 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 Mwijaku upo wapi? Upo wapi? Ushamba wewe, umesikia Baba Levo akasema Baba wa taifa mzungu, mzaji mkuu wa wasanii wote Tanzania, Baba Levo, mimi naomba niwe cha wako au na mimi nitakuwa msanii. Sasa kashasema kaheshima saizi Diamond anaitwa mheshimiwa isipo jamani watu mwana wanaandika hata vitu havieleweki. Sasa kwamba Simba ndo ashasema muda sio mrefu tunaanza kulipwa wasanii milioni 10 kwa wiki. Huyu anasema kwamba acha upuuzi, anasema mzee hebu lala maana unachokunywa sio kizuri. Milioni 10 Diamond anaizitoa wapi hizo pesa? Lakini huwezi jua atakuwa anatumia mfumo gani wa kuweza kupata pesa alafu akulipe milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo hatujui yani anatumia platform gani ambayo itakuwa inamuingizia pesa nyingi, alafu nawe msanii unakuwa unafaidika kihivo. Na kama atafanya hivyo basi atakuwa amesaidia wasanii wa Tanzania wengi, kwa sababu na ndo njia sahihi pia wasanii kuwa wanafanya kazi nzuri, watakuwa wanatunga nyimbo kali nini ili iweze kufika mbali. Kama ni atakuwa ananunua hizo nyimbo basi watajitahidi sana kufanya kitu ambacho kilicho bora. Nasema kwamba Baba Levo Diamond Platnumz ni mtu mwingine na wa muhimu sana. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki zaidi na zaidi na amuongezee miaka na miaka katika hii dunia, ili azidi kuwa mfano mwema kwetu sisi vijana wenzake. Mungu amsaidie na Mungu amnusuru na husida za watu wabaya. Nasema kwamba mashabiki, je, sisi hatutalipwa chochote? Anasema kwamba nataka nione anajiita King na yeye atafanya nini Alikiba manake. Anasema kwamba nataka nione King Kiba naye atafanya nini kwa hili swala. Anasema kwamba we jamaa, mbona unatoa siri za bosi, ukifukuzwa kazi inakuwaje? Kwani nimekutuma ukaliongelee sasa hivi? Anasema kwamba kivipi, yani star search au? Anasema kwamba nina nyimbo yangu nasubiri huo mchongo aisee, na mimi niweze kuachia magoma. Wanasema kwamba wanashindwa kutoa album zao, wanasubiri ya Simba kwanza. Wasanii wa Tanzania bana, fulu mihaho na kupaniki, wanaogopa kutoa album. Unajua sasa hivi wasanii wa Tanzania ni kama vile wanaogopana, kwa sababu kama tushawahi kusema kwamba Alikiba na albamu yake, pia Harmonize na album, Diamond pia na album. Sasa wote hao wanakuwa wanasubiriana nani aanze kutoa album, nani anaanza. Unajua unaweza kutoa album yako ikabuma, afu akaja akatoa mwenzako ikatembea, wewe ukaonekana bado ni msanii mdogo sana. Ndio maana wanakuwa wanaogopana fulani hivi. Wewe anasema kwamba hiyo miezi iliyobakia naachia ngoma zangu sasa, ili Diamond atakapokuja kupa mchongo tayari neno mimi kwenye listi ya wasanii watakaolipwa milioni 10 kwa wiki. Wasema kwamba wasanii aina gani? Maana utasikia watu wa mtaani wanaambiaga tatizo wewe msanii sana. Sijui eti watu wa mtaani wanaambianaga tatizo lako ni msanii sana. Wasema kwamba mbona gospel mnawatenga isee. Nina anko wangu fundi sana wa gospel, sema hana support tu huyu, akamtagi pale. Wanasema kwamba naomba umshike mkono Baba Levo hata atoe ngoma moja na uipromote. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.